Kutokana na watazamaji wengi kutoa maoni yao katika video iliyokuwa ikielezea vikosi hatari vya kijeshi duniani, Bongo Fasta tumepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Na kama ilivyo kawaida yetu kufanya kile wewe mtazamaji unachokitaka, basi leo tumeandaa sehemu ya pili ya video ile ya vikosi hatari duniani. Na kama nilivyokueleza katika video iliyopita kuwa vikosi hivi viko vingi sana duniani, hivyo tulihitaji sehemu ya pili kuvielezea zaidi. Hivyo bila kupoteza wakati, wacha tuende moja kwa moja kwenye vikosi hivi. Lakini kabla hatujaenda, wacha tujaribu uwezo wako wa kulenga shabaha kwa kubonyeza neno subscribe kisha kulenga kwenye alama kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Indian Marcos. Inawezekana unawachukulia poa Wahindi kutokana na kile ambacho umekuwa ukikiona kwenye filamu zao, hasa filamu za mapigano ambapo wamekuwa wakionyesha vitu ambavyo havina uhalisia. Lakini ukija kwenye uhalisia, India ni taifa lenye watu wengi na miaka ya hivi karibuni limekuwa likija kasi sana na kuwa kati ya mataifa yanayofanya vizuri kwenye teknolojia. Hivyo hata katika upande wa jeshi, India wamekuwa wakijiimarisha kwenye upande wa jeshi lao. Kikosi cha Indian Marcos au unaweza kuwaita Marine Commandos ni kikosi kutoka jeshi la India ambacho kimekuwa kazini tangu miaka ya 80, na kama ilivyo kwa kikosi cha Navy SEAL kutoka Marekani, kikosi hiki kinaweza kutekeleza misheni zake mahali popote, yaani angani, ardhini pamoja na majini, japokuwa wamekuwa wakifanya sana misheni zao majini. Katika kuwachagua watu wa kujiunga na mafunzo ya kuwa Indian Marcos, mchujo mkali hufanyika ndani ya siku 3, na asilimia 80 ya waliotuma maombi hukosa nafasi hiyo, na wale waliopata huingia katika majaribio ya siku 3 kupima uwezo wao wa kufanya mazoezi ya mwili na kuhakikisha miili yao inafikia ukomo wa uvumilivu wake. Asilimia 20 ya waliochaguliwa kuendelea na mafunzo hupitia mafunzo makali sana ya kila eneo, kuanzia matumizi ya silaha, mapigano ya mkono kwa mkono, mbinu za kiintelijensia mpaka vyombo vya moto. Na mwisho wa siku inakadiriwa kuwa asilimia 2 tu hufuzu mafunzo hayo yanayochukua takriban miaka 3. Na kikosi hiki kinadaiwa kuwa na wanajeshi takriban 2000, lakini idadi kamili bado haijawekwa wazi. Namba 2, Black Storks, Pakistan. Katika nchi ya Pakistani ambayo matukio ya kigaidi na mashambulizi hutokea mara kwa mara, si rahisi kukosa kikundi cha makomando wanaoweza kwenda katika misheni muhimu za kutuliza amani. Hivyo Pakistani wao wana kikosi hiki cha mission maalum ambacho kwa jina rasmi kinaitwa Special Service Group au SSG, lakini kutokana na mavazi yao meusi wamekuwa wakiitwa Black Storks. Kikosi hiki kinajihusisha hasa na misheni zinazohusu ugaidi, kuzuia utekaji nyara, ulinzi wa ndani wa nchi na kwenda vitani. Lakini pia wamekuwa na misheni zingine kama uokozi, kutafuta na kushambulia target fulani, bila kusahau kusaidiana na vyombo vingine vya usalama katika masuala ya kutuliza amani maeneo mbalimbali ya Pakistan. Kwa wanaotaka kujiunga, hutakiwa kuwa na vigezo mbalimbali kulingana na maeneo yanayoangaliwa na wakufunzi wa kikosi hicho. Na moja ya vigezo vya awali ni uwezo wa mtahiniwa kufanya mazoezi mbalimbali kama vile kupiga push-up 40 ndani ya dakika 1, kukimbia kilomita 1.5 kwa chini ya dakika 7, bila kusahau uwezo wa kuogelea chini ya maji kwa umbali wa mita 25. Na vigezo vingine ni lazima mtu awe raia wa Pakistan na awe ametumikia jeshi la Pakistan si chini ya miaka 5. Tangu kuundwa kwake mwaka 1956, kikosi hiki kimekuwa kikishirikiana na vikosi vingine toka jeshi la Marekani, SAS kutoka Uingereza na vikosi vingi vya aina yake, na ushirikiano wao umekuwa katika mazoezi na mafunzo mbalimbali. Na kwa mara ya mwisho mwaka 2006, kikosi hiki waliungana na kikosi maalum kutoka Urusi kinachoitwa Spetsnaz kufanya mazoezi ya pamoja walioita Druzhba, ambayo walilenga zaidi katika kujifunza katika kuzuia ugaidi. Moja kati ya matukio makubwa yaliyofanywa na kikosi hiki ni lile la mwaka 2004 ambapo waliokoa watu 840 wakiwemo wanafunzi, na hii ni baada ya magaidi 7 wa Taliban kuvamia shule inayomilikiwa na jeshi iliyokuwa na wanafunzi 1000 na kuwaua watu 149, na wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa kuanzia miaka 12 mpaka miaka 16.
Namba 3. Alpha Group. Najua kikosi hiki kutoka Urusi nilikielezea kupitia video iliyopita, lakini kuna jambo moja lilibaki nyuma. Nadhani linaweza kukuhakikishia kauli yangu ya kuwa hiki ni moja ya kikosi katili sana kuliko vyote duniani. Kama ulishawahi sikia habari za mtaani kuhusu magaidi kuogopa kufanya fujo na mashambulizi Urusi, basi ningependa nikuhakikishie kuwa huo ni ukweli mtupu. Kwa miaka zaidi ya 20, magaidi hawajawahi kufanya mashambulizi Urusi, na hii ni kutokana na tukio lililowahi kufanywa na kikosi hiki, ukiachana na tukio lao la kuvamia jengo na kuua watu 350 ndani ya dakika 43. Tukio lingine la kutisha ni la mwaka 1985 ambapo wanajeshi wa kikosi hiki walitumwa kwenda Beirut huko Lebanon kwenda kuwaokoa maofisa wa kidiplomasia wa Kirusi ambao walikuwa wametekwa nyara, lakini baada ya kufika walikuta wanadiplomasia hao wameuawa. Hivyo kikosi hiki kiliwawinda watekaji hao na kuwaua, kisha kupeleka vipande vya miili yao katika familia zao. Na tangu siku hiyo magaidi hawataki kuwasikia Warusi hata kidogo. Namba 4. Snow Wolf Commando Unit, China. Kikosi hiki pia kinafahamika kama Snow Leopard, ni moja ya vikosi makini sana kutoka nchini China. Kwa miaka ya sasa, China imekuwa ikiimarisha majeshi yake katika safari yao ya kuwa superpower nation, yaani taifa lenye nguvu duniani. Na moja kati ya maeneo makuu yatakayoipa China nafasi hiyo ni eneo la jeshi. Na katika hilo, kikosi cha Snow Leopard ni moja kati ya mapinduzi ya kivita duniani, kwani kikosi hiki ni hatari na kwa namna moja na kwa namna hiyo hakitengenezi wanajeshi tu, bali kinatengeneza mashine. Na hii ni kutokana na mafunzo yao ambayo yanamfanya mwanajeshi awe na uwezo wa kufanya vitu kama mashine. Kwa mfano, moja ya mafunzo yao ni pamoja na kupanda mlima mrefu ambao urefu wake unaweza lingana na jengo la ghorofa 5 bila kutumia kifaa chochote kama kamba au kifaa chochote cha kupandia milima, bali mwanajeshi hutakiwa kupanda kama alivyo. Na si hilo tu, wanajeshi hawa pia wanatakiwa kuogelea chini ya maji umbali wa kilomita 5 akiwa amevaa vifaa vyake vyote vya kazi ambavyo uzito wake ni kama kilo 10 hivi, na umbali huu anatakiwa kuumaliza ndani ya dakika 2. Katika mafunzo ya silaha, kikosi hiki kimeenda mbali zaidi, kwani wanajeshi wamekuwa wakitakiwa kulenga shabaha iliyo umbali wa kilomita 200, na sio kulenga tu, bali kulenga mwanajeshi akiwa ndani ya gari inayotembea spidi ya 50. Namba 5. JTF2 Canada. Neno JTF2 ni neno linalosimama badala ya maneno Joint Task Force 2, na hiki ni kikosi maalum ambacho kimeandaliwa rasmi ili kuweza kupambana na kutuliza hatari inayohusiana na mashambulizi ya kikemikali, kibiolojia, mashambulizi ya mionzi na mabomu ya nyuklia. Hivyo hawa hutumwa kwenye matukio ya hatari ambayo vikosi vingine vya usalama vimeshindwa kuyatuliza. Licha ya kubobea katika maeneo hayo, kikosi hiki kina mafunzo yanayoruhusu kufanya kazi kwenye hali yoyote ya hatari ndani ya muda mfupi bila hata ya kujulikana kuwa walikuwepo. Kikosi hiki kiliundwa mwaka 1993 na kimekuwa chini ya jeshi la Canada. Tangu kuundwa kwake, kikosi hiki kimekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kuwaua wanachama wa Al-Qaeda wenye cheo zaidi ya 100. Na moja ya sababu ya kukitengeneza kikosi hiki ni shambulio la Septemba 11. Licha ya kuwa na uwezo mkubwa katika uwanja wa vita, kikosi hiki kimekuwa kikichunguza na kutengeneza teknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika katika majeshi mengine ya Canada. Namba 6. GIGN, Ufaransa. Hiki ni kikosi maalum kutoka Ufaransa ambacho kimekuwa kikiaminika kwa miaka mingi sana katika kufanya matukio yake kwa ufanisi mkubwa. Licha ya kikosi hiki kufanana na vikosi vingine nilivyokutajia, kikosi hiki kinahusika pia katika kuwalinda watu muhimu au tuseme VIP, kutuliza migomo ya wafungwa katika magereza hatari, na pia kimekuwa kikisifika kwa kufanikisha misheni zake ambazo zimekuwa zinatokea katika maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile kwenye ndege, basi za abiria pamoja na treni. Moja kati ya tukio lao la kukumbukwa ni lile la mwaka 1994 ambapo ndege ya Air France ilitekwa nyara na maharamia ambao waliwaua abiria watatu na walikuwa na lengo la kuilipua ndege hiyo katika mnara wa Eiffel Tower uliopo jijini Paris, lakini makomando wa GIGN Walifanikiwa kuwaua maharamia wote wanne na kuwaokoa abiria. Asante kwa kutazama video hii, na endapo kuna vikosi vingine ungependa viongelewe, tafadhali andika majina yao kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kwa sasa unaweza kubonyeza alama ya subscribe ili tutakapoweka video nyingine basi upate ujumbe.